Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu, karibu sana rafiki, karibu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya kanisa la saa 11. Karibu jioni ya leo tunapoenda kujifunza neno la Mungu. Basi jioni ya leo tunaenda kujifunza somo ambalo lina kichwa nasema mwaliko wa kuwa bi harusi wa Kristo. Mwaliko wa kuwa bi harusi wa Kristo. Kabla ya kuingia katika somo letu, naomba tuweze kupiga magoti ili kwamba tuweze kujifunza neno la Mungu jioni ya leo. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni utupendaye. Asante kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Asante kwa kipawa cha uhai na asante kwa nafasi ambayo umetujalia ili kwamba tuweze kujifunza neno lako. Asante kwa mtazamaji anayefuatilia vipindi vya kanisa la saa 11 popote alipo, endelea kumbariki na pamoja uendelee kutuunganisha na kamba za pendo lako na utuandae kwa ujio wako kwa mara ya pili. Mapenzi yako yatimizwe tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amina. Basi rafiki yangu na ndugu na dada katika Kristo, ujumbe huu na somo letu hili la jioni ya leo, vile ambavyo nimetangulia kutoa mada, tunaalikwa kuwa biharusi wa Kristo. Ina maana kwamba kutokana na mada hii yetu ni wazi kwamba, kwa mfano katika Biblia tunasema kwamba walioalikwa ni wengi, ila waliochaguliwa ni wachache. Mwaliko umetolewa kwa kila mtu, lakini si wote watakaoweza kuingia katika au kuhitimu kaa bibi harusi wa Kristo. Na katika masomo ya awali tuliweza kuangalia hasa, tukaangalia hao bibi harusi wa Kristo au mke wa Kristo ni wale ambao watakuwa wamefikia na kudevelop au kutengeneza tabia ya Kristo kikamilifu hapa duniani kabla mlango wa rehema kufungwa. Na ndiposa tunakuja kuona kwamba tabia ya Kristo itakapoundwa ndani ya watu wake, yaani Baba atakapoangalia kutoka mbinguni na kuona watu wake kwamba tabia ya Kristo imetengenezwa ndani yako na mimi, kwamba bila shaka mambo yote yatakuwa yamekamilika. Na kwa taarifa yako rafiki yangu, kilichosababisha au kilichochelewesha hata upitishwaji wa sheria ya Jumapili ni kwa sababu hatujakuwa tayari, hatujakoma kutenda dhambi. Tunaalikwa basi kuwa biharusi wa Kristo, ikiwa na maana kwamba biharusi wa Kristo ni special in a way. Special kwa namna gani au kwa nini? Kiwango chake kiko juu zaidi ya makundi mengine, nikiwa namaanisha kwamba kuna makundi zaidi ya moja, hasa tunapoangalia pambano la mwisho. Kuna bibi harusi au kwa jina lingine ni watakatifu 144,000. Sasa unaposikia 144,000, 144,000 ni sawasawa na bibi harusi au mke wa Kristo. Sifa zake zimeorodheshwa kwenye kitabu cha Ufunuo 14:1 hadi 5, Ufunuo 7, Efeso 5:24 hadi 27. Mwaliko huu wa bibi harusi wa Kristo ni wale ambao wanajitenga na uasi wote, uasi ambao uko katika ulimwengu huu, hasa ulimwengu wa kiroho. Kundi la kwanza tumesema kwamba ni hilo kuwa bibi harusi wa Kristo. Kando na bibi harusi wa Kristo au kando na watakatifu 144,000, kuna kundi lingine ambalo ni la wanawali wenye busara, wise virgins, kwenye kile kitabu cha Mathayo 25:1 hadi 13, au wasindikizaji. Hawa wasichana 10 au wanawali 10, watano waliokuwa wajinga na watano wa werevu, wao kazi yao ni kusindikiza nani? Yule bibi harusi. Hata katika hali ya kawaida ndivyo ilivyo. Makundi hayo yote yapo, na pia kuna wageni waalikwa, guests, wale ambao wanaalikwa kwenye harusi, wanakuja kushuhudia pamoja na kula nini? Pamoja na kula wali. Sasa pamoja na hilo, ukitaka kunielewa vizuri ninachomaanisha hapa rafiki yangu ni kwamba ukisoma ile Mathayo 25:1 hadi 13, tutakuja kuona kwamba wale wanawali wote walilala, ila usiku wa manane ulipofika, sauti ilisikika ambayo iliwaamsha. Haya, tokeni mkamlaki bwana harusi. Bwana harusi ni Kristo, bibi harusi ni watakatifu wake 144,000. Sasa hawa, huyu bibi harusi, sauti yake bibi harusi na bwana harusi, hizo sauti mara mbili ndizo ziliwaamsha wale wanawali wenye busara na wale ambao ni wapumbavu, ikiashiria kwamba kumbe wale bibi harusi au yule bibi harusi yeye hakulala, hakuweza kulala. Na ndiyo maana tunakuja kuoneshwa kwamba makundi haya hasa yanakuwa developed kipindi hiki cha mwisho. Sasa Kristo ambaye ni bwana harusi, kanisa lake au mke wake, yule ambaye amejiweka tayari, Manake amekoma kutenda dhambi. Manake ndio wameunda mwili wa Kristo upya. Tunaalikwa tuweze kuwa bibi harusi. Ila ambao hawataweza kuhitimu kuingia kwenye kundi hili, bila shaka huenda wengine wataingia kwenye kundi la wanawali wenye busara, na wengine baadaye watakuja kuingia kwenye kundi la wageni waalikwa. Hawa ni wale pamoja na wale wanaotoka makanisa ya Jumapili, wale ambao wanakuja saa 11 Sunday ilo inapoanza, kilio kikuu kinapoanza, maanisha kwamba kuna wale watatoka makanisa mengine yale ambayo ni ya Kijumapili na watajiunga na msafara wa watu wa Mungu. Fungu la maandiko kitabu cha Isaya 37 31 hadi 32. Isaiah 37 chapter 37 verse 31 to 32. Na mabaki yaliyookoka yaliyobakia ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu. Maana katika Yerusalemu yatatoka mabaki, nao watakaokoka katika mlima Sayuni. Wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo hayo. Mambo hayo yatatimizwa, kwamba mabaki watatoka wapi? Yerusalemu. The remnants will come out of Jerusalem. Out of Jerusalem. Sasa kulingana na mafungu haya ambayo tumeangalia ya kwanza, manake ni kwamba kuna kujitenga kwingine. There is another separation kutokana na lile kanisa linalodai kuwa kanisa la Masalio, ambalo sio jingine bali ni Seventh Day Adventist under the General Conference. Kuna kujitenga tena. Mbona kujitenga tena? Ukisoma kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 232, DA 232, inaweka wazi kwamba kumekuwepo na kujitenga. Yesu alipokuja hapa duniani, yeye mwenyewe aliwatenga wanafunzi wake kutoka kwa kanisa la Wayahudi, akaanzisha ministry, akawa yeye ndiye Mprotestanti wa kwanza kutoka kwa kanisa la Kiyahudi. Na baadaye wale wanafunzi wa Yesu walipoendeleza kazi ambayo Yesu aliweka kama msingi, baada yao kuendeleza kazi na hatimaye kuteswa kupitia mateso hapa na kule na kuishia kwamba wote walikufa, kila mmoja vile waliisha, watoto wao walifanya mambo ambayo ilisababisha kuleta uasi baadaye. Kilichoishia hapo ni nini? Kanisa la kwanza. What happened? Uasi uliingia kwa kanisa lililokuwa la Mungu, yaani mashambulizi ya shetani kutoka kila pande au kutoka kila sehemu. Basi kanisa la Mungu lilipokuwa ulimwengu ulipoingia kanisani, katika kanisa la Mungu, hatimaye waliokuwa waaminifu siku zote huwa wamejitenga na uasi. When there was no change, walijitenga na uasi hata mwisho, na kwamba hakuna jambo jipya chini ya jua, na ndicho kinaendelea hata sasa. Kilichofanyika ndicho kinafanyika hata sasa hivi. Nikikupeleka kwa haraka sana rafiki yangu, kitabu cha Mathayo 20, Matthew chapter 20 verse 1 to 7. Utakuja kuona kuna jambo ambalo Yesu alilifundisha kule na ambalo ni la muhimu sana, na yawezekana umelizoea kwa utafsiri katika namna moja au nyingine, ila kuna jambo ambalo limesahulika. Angalia hapo Matthew chapter 20 ili kwamba uweze kuelewa hapa ninachokuambia. Matthew chapter 20 verse 1 to 7. Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima, awapeleka katika shamba la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3. Sasa tunaona hapo alianza alfajiri. Sasa saa 3 akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Hata saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima uwalipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Mambo haya au mfano huu ambao umedhihirishwa katika Biblia, tunakuja kuona kwamba kuna watendakazi wa alfajiri, kuna watendakazi wa saa 3, kuna watendakazi wa saa 6, kuna watendakazi wa saa 9, na kuna wale wa mwisho ambao walikuwa ni wa saa 11. Kwa mujibu wa neno la Mungu na roho ya unabii, kitabu cha Christ Object Lessons, ukurasa wake ni wa 400 au 400, paragrafu yake ni ya 6. COL page 400 paragraph 6. Dada White anasema kwamba waliokuwa wa kwanza, walioajiriwa kwanza walikuwa ni Wayahudi. The Jews were the nasema kwamba kwenye Christ Object Lessons COL, hebu tuweze kuangalia hapo COL page 400 paragraph 2. The Jews had been first called into the Lord's vineyard. Wayahudi ndio walikuwa wa kwanza kuitwa au kuajiriwa kwenye shamba la mzabibu. Wayahudi ndio walikuwa wa kwanza. Kusoma kile kitabu cha Isaya 5, ndio walikuwa wa kwanza wabeba nuru waweze kuangazia taa ulimwengu wote, mataifa yote. Lakini unakuja kuona kwamba hata mwana wa Adamu alipozaliwa hapa ulimwenguni, alipokuja, hao hao ndio waliomsulubisha, ndio walikuwa watu wa Mungu. Kumbe walienda wakajisahau. Anasema nini? Ni nini kilifanya mambo yakaharibika? Ni kwa sababu gani? Because of this, anasema kwamba into the vineyard ndio walikuwa wa kwanza, and because of this they were proud and self-righteous. Walikuwa na kiburi na haki ya kibinafsi. Their long years of service they regarded as entitling them to receive a larger reward than others. Uwepo wao kazini kwa muda mrefu uliwafanya wakawa na kiburi kwamba Wao ndio wanahitaji kutunukiwa zaidi ya wale watendakazi wengine. Nothing was more exasperating to them than an intimation that the Gentiles were to be admitted to equal privileges with themselves in the things of God. Yaani kwamba Wayahudi walifikia wakaona kwamba wao ndio wajukuu wa nani? Ni uzao wa Ibrahimu. Mesia alikuwa ni wa upande wa kwao. Ufalme ulikuwa ni wa kwao. Hakuna vile ambavyo ufalme ungeweza kuondolewa kwao. Walijisahau. Historia hii inajirudia. Basi Kristo ni nini alikifanya? Aliwachagua mitume 12, watendakazi wa saa tatu. Kumbuka Petro anawaambia kwamba hawa watu hawajalewa, kwa maana ni saa tatu. Sasa saa tatu tunakuta watendakazi wengine ambao waliendeleza kazi ya ufalme wa Mungu, na hawa tunaona kwamba walitengwa kutoka kwa kanisa la Wayahudi ili kwamba waendeleze kazi ya Mungu. Hawa watendakazi wa saa tatu nao wanafanya kazi masaa matatu hadi saa sita. Saa sita tunakuja kuona kuna watendakazi wengine baada ya hawa kuchoka. Hawa ambao ni wanaitwa wakiongozwa na kina Martin Luther, watendakazi wa saa sita. Kina Martin Luther na wana matengenezo wengine wengi ambao waliweza kufufua na kutetea ukweli amidst apostasy. Walikana na walipinga uasi, wakasimama na ukweli. Watendakazi wa saa sita nao walifanya kazi kwa masaa matatu, ilivyo ya wa kwanza na wa kundi la pili. Wote walifanya kazi masaa matatu. Tena tunakuja kuona watendakazi wa saa tisa. Watendakazi wa saa tisa ni wale ambao waliweza kupinga kanisa Katoliki, wanaitwa Protestants. Wa Protestants hawa ni wakiongozwa na kina wale pioneers. Tuko na Ellen White, kuna James White, kuna wale kina J.N. Andrews, kuna Joseph Bates, kuna hao na wenzao, hao mapioneers waliojitenga na yale makanisa mengine yaliyotoka, yaliyopinga mfumo wa Ukatoliki, Protestant churches. Hao ndio walitoka kule, na sasa Mungu akawatumia kusimamisha, au tuseme kwamba kanisa la saa 10 na saa 9. Kwa hivyo wale wa saa 9 ni wale waliotoka, waliojitenga na dhehebu au na mfumo wa Ukatoliki. They protested from Catholicism, wakawa Protestants. Hawa Protestants ndio wa kundi la kanisa la sangapi? La waliojitenga kutoka Ukatoliki wakajiunga. Lakini inapofika, sikiliza hapa, inapofika saa 9 ambayo ni kipindi cha 1844 baada ya disappointment, watu walipokataa ujumbe wa malaika watatu, wale walio protest ambao hawakusonga mbele na nuru, walifanya nini? Walibaki nyuma. Waliobaki au waliosalia basi ndio waliosimamisha kanisa la saa 9. Kanisa la saa 9 limesimamishwa na wale ambao waliopita ile inaitwa disappointments.
Ndio waliobaki wakaendeleza, wakawa ni watendakazi wa saa 9. Basi watendakazi wa saa 9 wameishia wapi? Wamefanya kazi masaa mawili mpaka saa 11. Kwa nini wanafanya kazi kwa masaa mawili? Kwa sababu walifika mahali wakafanya nini? Wakakaidi maagizo ya Mungu, wakashikana na ulimwengu, wakajisahau, wakasahau kazi yao. Basi Mungu anafanya nini? Hafanyi kazi nao tena, anachagua wengine wanaendeleza kazi. Watenda kazi wa saa 11 tena wanakuja kufanya nini? Wanajitenga kutoka kwa wale watendakazi au kutoka kwa lile kanisa la saa, ule mfumo au mchakato wa saa 9. Ndo tunakuja kuona tena watendakazi wa saa 11 ambao wanamaliza kazi kwa lisali moja, for 1 hour, kwa lisali moja. Kulingana na mafungo haya vile ambavyo tumesoma hapa na kuweza kuangalia, tunakuja kuona kwamba kuna kujitenga kwingine na lile linalodai kuwa kanisa la masalio. Kwa sababu gani? Limepoteza dira. Ulikuwa ni mchakato wa saa 9, watendakazi wa saa 9 ambao kwa sasa ulishachoka kufanya kazi ya Mungu na kuanguka. Umeanguka katika dini ya mahusiano ya ecumenism. Kwa mfano ukiangalia watu ambao walikuwa ni wabeba nuru, watendakazi wa saa 9 ambao ni Waadventista wa Sabato waliopewa jina baadaye huko 1863. Hawa watendakazi wa saa 9 walishachoka, baadaye wamejiunga na hata michakato ya nini, wamejiunga na mashirika ya na makanisa mengine au generally known as ecumenism, umoja wa makanisa. Tunaona kwamba ingekuwa ni vyema kujua ufafanuzi wa Mungu juu ya kanisa la kweli na jinsi alivyoshughulikia kutokuwa na uaminifu wa watu wake wa kwanza waliochaguliwa, kwa sababu watu wake wateule wa pili ambao sasa ni SDA, kama tungesema hivyo, Wayahudi wa kiroho, wanafuata nyayo za wa kwanza. Kuhusu sifa kuu zote katika hali hii inayofuata juu ya kanisa, ingekuwa vyema zaidi mtu kujifunza sababu ya kauli ifuatayo pamoja na ufafanuzi wa Mungu wa kanisa la kweli. Kanisa kwa mujibu wa Biblia na roho ya unabii ni nini? Mathayo 18:20, palipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, hapo ndipo nipo kati yao. Hapo ndipo nimo kati yao. Na kanisa la Mungu, roho ya unabii inalifafanua kwamba ni kundi la watu wanaoshika amri za Mungu, sio madhehebu makubwa makubwa, sio Great Cathedral, bali ni watu wanaotunza sheria za Mungu na wako na ushuhuda wa Yesu. Hao ndio kanisa la Mungu. Palipo mmoja hapa, mwingine kule, mwingine kule, wanaotembea katika ukweli, hao ndio mbingu inawahesabu kama kanisa la Mungu. Na kinachowaunganisha ni nini? Ni Roho wa Mungu. Wanaunganishwa na Roho wa Mungu, wanakuwa na nia moja. Hawa ndiyo kanisa la Mungu. Katika kitabu kinaitwa Manuscript ya 15 1886, Manuscript 15 1886, au kwenye Paulson Collection ukurasa wa 55 au 55, katika nyua hasa za hekalu, mandhari yatafuata sheria ambayo wachache wanatambua. Watu wa Mungu watathibitishwa na kupimwa ili aweze kujua kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Kisasi kitalipwa kwa wale wanaoketi malangoni wakiamua kile ambacho Watu wanaweza kuwa nacho na kila ambacho hawapaswi kuwa nacho. Hawa wanaondoa ufunguo wa maarifa, wanakataa kuingia wenyewe, na wale ambao wangeingia wanawazuia. Naona kwamba wao wenyewe wamesimama mlangoni, wamezuia watu kuingia, na wao wenyewe hawaingii. Wameweka vikwazo. Hawa hawabebi muhuri wa Mungu aliye hai. Wote ambao kwa sasa wanashikilia nyadhifa za kuwajibika wanapaswa kuwa na hofu wa dhati na kushtuka, wasije katika wakati huu wakakutikana kuwa mawakili wasio waaminifu au viongozi vipofu. Na Testimonies, shuhuda ya 5, ukurasa wa 94, 5T page 94. Dhambi ya Israeli ya zamani ilikuwa ni kupuuza mapenzi wazi ya Mungu na kufuata njia yao wenyewe sawa na maongozi ya mioyo isiyotakasika. Mjumbe wa Mungu aliandika, Israeli ya kisasa wanafuata kwa kasi kwenye nyayo zao, na ghadhabu ya Bwana kwa hakika iko juu yao. Yaani Israeli ya sasa, Waadventista wa sasa, kipindi hicho Dada White alikuwa anasema ya kwamba walikuwa kwa kasi sana wakifuata nyayo. Nyayo za nini? Za Israeli ya kimwili. Walioyafanya makosa walioyafanya yanarudiwa kwa kutozingatia kutenda mapenzi ya Bwana au ya Mungu wao. Na ndicho ambacho kilifanywa, na hicho ndicho ambacho kinakuja kufanya watu wa Mungu kukataliwa. Kwenye ukurasa wa 456, 456, volume yake ni ya 5, shuhuda ya 5, shuhuda ya 5, 5T, Testimonies for the Church, volume 5, page 456. Ukaidi ule ule na kushindwa vilivyoonekana katika kanisa la Kiyahudi vimekuwa ndiyo sifa kwa kiwango kikubwa katika watu ambao wamepokea nuru kubwa kutoka mbinguni katika ujumbe wa mwisho wa onyo. Ukaidi ule ule, haya ni maonyo, na kushindwa vilivyoonekana katika kanisa la Kiyahudi vimekuwa ndiyo sifa kwa kiwango kikubwa katika watu ambao wamepokea nuru kubwa kutoka mbinguni katika ujumbe wa mwisho wa onyo. Unajua, tunakuja kuona kwamba Wasabato, Waadventista wa Sabato walipokea nuru nyingi na nuru kubwa ambayo tulihitajika kuwajibika, makubwa yalihitajika kutoka kwetu. Ila kilichofanyika ni kipi? Ni kwamba licha ya kwamba walipokea nuru kubwa, basi hawajatembea katika nuru hiyo kwa kiwango kikubwa. Wamefuata nyayo za kanisa la Kiyahudi. Na anasema kwamba licha ya kwamba alikuwa ameinuliwa sana, watashushwa tena zaidi hata kuzimu, yaani kuangamizwa. Na ndiyo manake maangamizo ya Ezekieli 9 kwamba yatakuja kufanyika kiuhalisia, kama vile ambavyo Wayahudi waliangamizwa mwaka 70 AD. Hali hiyo hiyo inakuja kurudiwa tena hapa mbele mahali tunaelekea, kwa sababu mjumbe wa Mungu alishaona akasema kwamba take caution. Ezekieli 19 maneno hayo yatakuja kutimia literally, ila ni wangapi wanajali? Ona kwamba kinachosababisha maangamizo haya ni kupuuza Maagizo ya Mungu, ni kupuuza kukumbatia ulimwengu. Mambo ya ulimwengu yamekumbatiwa. Tena siyo kanisa la Mungu katika ulimwengu, bali ni ulimwengu. Kanisa lilishaingia ulimwenguni. Watu waliokuwa wa Mungu, mfumo uliokuwa wa Mungu ulishaingia ulimwenguni, ukapokea mambo ya ulimwengu, ukaanza kutenda sawa sawa na vile walimwengu wanafanya. Hakuna sasa tena mstari wa nini? Wa utengo. Hiki ndicho kinakuja kuwaangamiza waliokuwa na nuru kubwa. Ndio maana yake kwamba kuna kujitenga na uasi huu. Bila kujitenga na uasi huu, maangamizo basi yanakuja kuwakumba wale ambao wanajiita kwamba ni watu wa Mungu. Unajua kuna dhambi za kibinafsi na kuna dhambi za kishirika. Za kibinafsi ndiyo unaweza ukajiepusha nazo, ila za kishirika huwezi ukajitenga nazo, lazima kuwe na mstari wa utengo. Kwenye ukurasa wa 343, Great Controversy page 343, Pambano Kuu 343. Historia hujirudia yenyewe, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Hiyo ni Mhubiri 1:9. Kwa maneno mengine, michakato muhimu ya sasa ina usambamba katika ile iliyopita. Michakato muhimu ya sasa ina usambamba katika ile iliyopita. Yaliyofanyika ndiyo yanakuja kufanyika. Wayahudi waliangamizwa kwa kumkataa mwana wa Mungu hadi wakamwangika msalabani. Na Wasabato wa leo hii wa Junior General Conference wamefanya nini? Je, wamemsulubisha mwana wa Mungu tena? Ndiyo, walishapokea mambo mengi, hata wakapokea mafundisho na mapokeo kama vile Utatu Mtakatifu. Laiti rafiki yangu ungelijua ubaya wa Utatu Mtakatifu kwa kweli, ungeweza kuona hali halisia jinsi ambavyo mwana wa Mungu amesulubishwa tena. Wamekataa, manake wamekataa kafara ya mbinguni ya kwamba hakuna kitu mwana wa Mungu amekitoa milele kwa ajili yangu na kwako. Ameshasulubishwa. Na hayo yalianza kule nyuma, maonyo, licha ya kwamba kulikuweko na maonyo. As early as 1930 fundisho la Utatu Mtakatifu lilikuwa limeshaanza kuletwa, lakini rasmi limepigiwa kura mwaka 1980 kule Dallas. Na matokeo yake ni kwamba, au ni ishara ya kwamba mwana wa Mungu amesulubishwa tena. Sasa mfumo huo ni wazi kwamba walishasema ya kwamba damu yetu, damu yake na ituangukie pamoja na watoto wetu. Ukijaribu kuangalia tangu mwaka 1980 ni zaidi ya miaka 40 mpaka mahali tumefika, ikimaanisha kwamba yani hata kama hivyo, hata watoto wao, kizazi cha watoto wao nao wameshadhihirisha kwamba damu yake ituangukie na hata na sisi, kama tutaendelea kukubaliana na mafundisho hayo yaliyoletwa ya uongo. Ukumbuke kwamba wakati Yesu alisulubishwa msalabani mwaka wa AD 31, maangamizo ya Wayahudi yalikuja kufanyika AD 70, approximately miaka 40 au takriban miaka 40. Historia inajirudia kwa usambamba. Basi tunaangalia kwenye kitabu cha Selected Messages, Book 1, page 387. Kanisa la Masalio linaitwa kupitia uzoefu sawa na ule wa Wayahudi. Hakuna mmoja wetu anayeweza kupuuza onyo ambalo linasema kwamba majaribu ya wana wa Israeli na mtazamo wao kabla tu ya kuja kwa Kristo mara ya kwanza yamewasilishwa mbele yangu tena na tena, ili Kuonesha nafasi ya watu wa Mungu katika uzoefu wao kabla ya ujio wa pili wa Kristo. Jinsi adui alivyotafuta kila nafasi kuchukua udhibiti wa fikra za Wayahudi, na leo anatafuta kupofusha fikra za watumishi wa Mungu ili wasiweze kuona ukweli wa thamani. Selected Messages Book 1 page 406. Usome wa Korinto wa pili sura ya 4 aya yake ni ya 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Shetani amefanya nini? Kwamba amewapofusha. Selected Messages Book 1 page 46. Majaribu ya wana wa Israeli na mtazamo wao kabla ya kuja kwa Kristo mara ya kwanza. Anasema kwamba yaliwasilishwa mbele yake tena na tena ili kuonesha nafasi ya watu wa Mungu katika uzoefu wao kabla ya ujio wa pili wa Kristo. Kwamba adui alifanya nini? Alitafuta kila nafasi kuchukua udhibiti wa fikra za Wayahudi. Kumbe alidhibiti fikra za Wayahudi. Na leo anafanya nini? Na leo anatafuta kupofusha fikra za watumishi wa Mungu ili wasiweze kuona ukweli wa thamani. Ukweli wa thamani unaotajwa hapa ni nuru iliyotumwa kwa Waadventista wa Sabato. Na hii nuru iliyotumwa kwa Waadventista wa Sabato, hasa Dada White alikuwa anasisitiza hapa, ni mwaka wa 1888, 1888 message. Ule ujumbe wa ulioletwa na A.T. Jones na E.J. Waggoner ilikuwa na kusudi na lengo la kudhihirisha na kufundisha kuhusu haki ya Kristo, manake kuishi bila kutenda dhambi, ushindi dhidi ya dhambi, lengo la Mungu. Injili, climax ya Injili, gospel, ni kushinda dhambi. Kutoshinda dhambi ndiko kumechelewesha mambo mengi. Unajiuliza ni kwa nini mambo, ishara zinaendelea kuonekana kwamba mambo yanaenda hivi na huko na huko. Kwa nini? Mbona? Kwa nini? Watu wamechoka kusubiri au ni nini? Hamna. Petero wa pili 3 kuanzia mstari wa 8 anasema kwamba hajachelewa, bali ni kwa sababu au ni kwa faida yetu, hatujakoma kutenda dhambi. Kwa mfano, kama mambo yangeharibika leo hii, usikie kwamba sijui kesho au wiki kesho au mwaka kesho, sijui nini, mwaka huu sheria ya Jumapili inapitishwa. Ikiwa itafanyika hivyo, ni wangapi watakuwa tayari? How many will be ready? Ndio maana kwamba Mungu anapoangalia anaona kwamba hatuko tayari kwa sababu bado hatujaweza kudevelop tabia ya Kristo ndani yetu. Anapoangalia anaona kwamba kuna kauongo ndani yangu, kuna ka tabia fulani ambako hakanipendekezi au akataweza kunisaidia niweze kubadilishwa au kuweza kuwa miongoni mwa watakaoweza kumlaki mawinguni atakapokuja kwa mara ya pili. Dhambi ndiyo imechelewesha mambo yote na ndiyo shida kubwa, na hiyo ndiyo shetani ameifunika watu wasione. Na lengo la ujumbe ule ilikuwa ni kufunua tabia ya upendo wa Mungu kwa ulimwengu, na lengo lake ni kwamba tuweze kupata stamina na njia ya kushinda dhambi. Shetani amefunga watu wa Mungu wasione hayo. Hicho hicho ndicho anakifanya leo hii. Kumbuka kwenye kitabu cha Christ Object Lessons page 415 nasema kwamba the last message of mercy to the world is a revelation of the character of the love of God.
Ujumbe wa mwisho wa rehema utakaohubiriwa kwa ulimwengu wote ni ufunuo wa tabia ya upendo wa Mungu kwa ulimwengu. Hiyo tabia inapofunuliwa, upendo wa Mungu unapofunuliwa jinsi ulivyo, kuna mambo makubwa ambayo yanafanyika. Ni kilele cha Injili. Kwenye kitabu kingine ni Testimonies for the Church, volume yake ni ya 5, ukurasa wa 75 na 76. Shuhuda kwa Kanisa, volume yake ni ya 5, ukurasa wa 75 na 76. Rafiki yangu, nilikuambia kwamba kwenye masomo yaliyopita kwamba Shuhuda kwa Kanisa, hasa kuanzia volume ya kwanza hadi 9, ni maonyo na mafundisho kwa watu wa Mungu na ni kwa faida yetu. Ila wanaopuuza, kuna mambo mengi ambayo yanawapita. And the ignorance is a bad disease for God's people. Ni ugonjwa mbaya. Anasema kwamba kwenye Testimonies for the Church volume 5 page 75 to 76, nimeoneshwa kwamba Roho ya Mungu kwa kasi inachachusha kanisa. Mnafuata njia ile ile ya sawa na Israeli ya zamani ilivyofanya. Kuna kuanguka kule kule kutoka katika wito wenu mtakatifu kama watu wa Mungu wa pekee. Yaani hapa alikuwa anaambia mchakato wa saa 9 au kanisa la saa 9, ambapo wao kama pioneers ndio waliokuwa waanzilishi wa mchakato huo, lakini baadaye watu ambao waliweza kujiunga na mchakato huo, shetani aliwatumia vizuri sana viongozi ili kuweza kubadilisha lengo na makusudi ya Mungu. Lakini maonyo yalikuwepo. Nabii wa Mungu alitoa maonyo kwamba lazima muendelee kuwa waaminifu ili kwamba muendelee kubaki kuwa watu wa Mungu, ila hawakumsikia. Na ndiyo manake wengi leo hii wanapuuza wanaposikia madai ya kwamba mjumbe wa Mungu, wale pioneers wakiongozwa na Ellen White wangekuwa hai leo hii, hata ushirika wangefutwa huko General Conference SDA na matawi yake, hawangekubalika kwa sababu mambo mengi wangeyakataa, ikiwemo ni pamoja na fundisho la Utatu Mtakatifu. Basi alikuwa anasema hivi, mnakuwa na ushirika na kazi zisizo na matunda za giza. Mapatano yenu na wasioamini yamechochea hasira ya Bwana. Hebu sikiliza hapo. Ati mapatano yenu na nini? Na wasioamini yamechochea hasira ya Bwana. Ndiposa leo hii unakuja kuona viongozi wakubwa katika nyanja za juu kama vile Ganoune Diop anasema kwamba kujiunga na yale makanisa mengine, wale viongozi kama vile Papa, kuhudhuria mikutano yao, kwamba ni kuhubiri amani, ni kuhubiri Injili, ni kuwapelekea neno la Kristo, na kwamba upapa ulibadilika kuanzia miaka ya 1965. Hii ndiyo inachochea hasira ya Bwana, kwa sababu neno liko wazi. Anasema kwenye kitabu cha Korinto wa pili 6:14 hadi 17, fanya namna gani? Jitenge nao hao wasioamini. Hamjui mambo yanayopasa amani yenu, na kwa kasi yanafichwa kutoka machoni penu. Nakumbuka Luka 19:41, Yesu alipoalilia Yerusalemu, na hatimaye anasema kwamba laiti hakuwa analilia yale majengo, alikuwa anawalilia watu, kwa sababu mambo yaliyokuwa mbele yao hawakuwa wanayajua. Walikuwa wanajifurahisha na majengo yao, wakimwambia kwamba tazama kanisa letu, jengo letu, ila hawakuweza kujua yaliyokuwa yanawasubiri mbele yao. Anasema kwamba kupuuza kwenu kufuata nuru kutawaweka katika nafasi isiyostahili zaidi kuliko Wayahudi ambao Kristo alitamka ole, yani alitamka ole kwa Wayahudi. Sasa kwa Wayahudi wa leo wa kiroho ni zaidi, kwa sababu walikuwa wamepokea zaidi ya waliweza kulingana na uwezo wao. Hiyo ni kwenye Testimonies for the Church, shuhuda ya 5 kwa kanisa, ukurasa wa 75 na 76. Hiyo hiyo shuhuda ya pili, volume yake ni 441 hadi 42. 2T 441 442. Kama Israeli ya zamani, kanisa halijamuheshimu Mungu wake na limejitenga kutoka kwenye nuru. Kwani hata nuru, hata ukweli kuhusu mambo ya matengenezo ya afya yanakubalika. Wengi wanasema kwamba hayo ni mashauri tu, hayo ni mashauri tu ya yule mjumbe wa Mungu, hata wamtambui kama mjumbe wa Mungu. Hayo ni mashauri tu ya yule mwanamke. Ni madharau ya hali ya juu kabisa. Mjumbe wa Mungu alikuja kwa faida yetu. Kama we ni mmoja wa wale ambao wanapuuza hata matengenezo ya afya, ole kwako, utaponaje? Tujitahidi rafiki yangu. Hakuna nuru ambayo Mungu ametupatia ambayo tunapasa kuipuuza. Ujumbe wa afya ulikuja kwa kanisa la Mungu waliokuwa wabeba nuru mwaka 1863. Lakini ni wangapi wanaofurahia na kutembea katika nuru hiyo, hasa matengenezo ya afya, matengenezo ya elimu, matengenezo ila hamna matengenezo ya Sabato. Hatutembei katika hizo nuru. Nasema kwamba washiriki wake wamevunja agano lao na kuishi kwa ajili ya Mungu na yeye pekee. Wamejiunga na wabinafsi na wanaopenda ulimwengu. Kiburi, kupenda anasa na dhambi vimekumbatiwa na Kristo ameondoka. Hebu sikiliza hapo. Ati Kristo amefanyaje? Ameondoka. Roho wake amezimishwa katika kanisa. Shetani anafanya kazi bega kwa bega na wanaodai kuwa Wakristo, na bado wao ni maskini sana wa utambuzi kiroho, kiasi kwamba hawagundui. Yaani Roho wa Kristo akishaondoka, watu huwa wanabaki gizani, huwa hawajielewi, huwa wanaongozwa na shetani mwenyewe moja kwa moja na hawatambui. Watakapokuja kutambua ni wakati ambapo mlango wao wa rehema umeshafungwa. Hebu rafiki yangu, ukagutuke, ukatoke usingizini, hasa uweze kujua, uweze kufuatana na mwana kondoo aliko. Kwa taarifa yako, upokeaji wa fundisho la Utatu Mtakatifu ni rasmi au ni ishara kwamba Mungu alishafukuzwa, alishakataliwa na watu waliokuwa wake, na wakampokea nani? Shetani. Selected Messages Book 1 page 204 and 205. 1SM page 204 205. Mungu akiwa ameondolewa, Kristo akiwa ameondolewa, Roho wake kwani yupo tena na kanisa hilo lilikuwa limebeba nuru? Hapana. Ni nini kitakuthibitishia na kukudhihirishia?
Ona vile ambavyo watu wamebaki wakiwa ni wagonjwa dhaifu, wako tayari kufa. Dhambi ni kwa kuenda mbele, open sins, open sinners, mavita kanisani, majengoni, kutokuelewana, wizi, zaka na sadaka ni kuiba, kwa sababu Roho wa Kristo tena hayupo. Roho wa Kristo hayupo tena. Miunganiko ya makanisa yapo, wameficha washiriki kwamba hakuna, lakini mambo yako wazi. Miongoni mwa wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo kuna majivuno yale yale, desturi, majisifu, ubinafsi na ukandamizaji vilivyokuwepo katika taifa la Kiyahudi. Hiyo ni Sketches from the Life of Paul, ukurasa wa 251 na 252. Sketches from the Life of Paul, ukurasa wa 251 na 52. Ingekuwa vema zaidi kwetu kuwa na utambuzi zaidi wa maneno muhimu ya mambo haya. Ingekuwa vema zaidi kuomba kwa ajili ya utambuzi mzuri wa kiroho wakati wa kusoma kauli zinazofaa za Ellen White kuhusu kanisa katika vita na kuweza kutofautisha zile zinazotumika kwa kanisa aminifu kutoka kwa zile zinazotumika kwa kanisa katika vita. Kanisa vitani linaendelea na wanawali waaminifu wenye busara wataitwa kutoka nje wakati biharusi anapoamsha wanawali wote 10 waliosinzia na kuwaita kutoka katika makanisa yote yaliyoanguka. Lakini ninyi rafiki, mnakaribishwa kuwa sehemu ya biharusi anayeamsha wanawali 10. Christ Object Lessons, ukurasa wake ni wa 405 na 406. Hajanajisiwa na wanawake. Ukisoma Ufunuo 14:1-4 vile tulitangulia kusoma, tulikuja kuona ya kwamba huyu mwanamke ni bikira ama kanisa, mke wa Kristo, biharusi, hajanajisiwa, manake hajaweza kunyweshwa mvinyo wa yule mwanamke kahaba. Mafundisho yake ni safi. Yeye ndiye anayewaamsha wale wanawali 10. Manake 144,000 kama bibi harusi wa Kristo ndio wanaowagutusha, wanaowaamsha kutoka usingizini, wanawaambia jameni, mmedanganyika, huo ni mvinyo, tokeni kwake, watu wa Mungu. Jitenge na mfumo huo ulioasi. Kaeni au simameni mahali ambapo mnaweza mkahesabiwa na mbingu kwamba watu wa Mungu ndio hawa ambao wamejitenga na wako tayari kumlaki bwana harusi. Desire of Ages, ukisoma vizuri kwenye ukurasa wa 232 iko wazi. Ni vizuri kuwa wadadisi na hata kujifunza, lakini ni hatari kuwa tunajifunza siku zote na kamwe tusiufikie ujuzi wa ukweli kamili na wajibu kamili unaoandamana na ukweli kamili. Hakuna rufaa zaidi baada ya mtu kusikia na kukataa mwaliko wa mialiko yote kuwa biharusi wa Yesu Kristo, sawa na wanafunzi walivyokusanya kutoka nje kwanza ili kujiandaa kutoa wito wao kwa wageni, ndivyo biharusi wa Kristo sasa anakusanywa kwa kusudi lile lile. Ni sauti ya Mungu na sauti ya biharusi inayowaamsha wanawali 10. Na Mathayo 25 husema kwamba wote walilala. Wote waliolala ni wagani? Ni wale wasichana 10, wanawali 10. Ila bibi harusi hakulala. Bibi harusi ni watakatifu 144,000, 144,000. Kulingana na desturi ya mashariki, Mungu anachagua bi harusi kwa ajili ya mwanawe. Sasa kwamba baba ndiye anachagua bibi harusi au mke wa Kristo, yaani mke kwa ajili ya mwanawe au mtoto wake.
Ni Mungu anayeamsha na kumuita biharusi kwanza. Iko katika Christ Object Lesson page 405, na kauli ifuatayo inasema kwamba kwenye kitabu cha SDA Bible Commentary Volume 4 page 1151, 4 BC 1151. Pia uangalie Hebrews, Ibrania 12 22 na 23. Sifa za wanamatengenezo wa kweli. Sifa za wanamatengenezo wa kweli. Hapa zinatolewa sifa za wale ambao watakuwa wanamatengenezo, ambao watabeba bango la ujumbe wa malaika watatu, wale wanaokiri wenyewe kuwa watu wa Mungu, wanaotunza amri na wanaomheshimu Mungu, na kwa bidii wanajishughulisha mbele za uso wa ulimwengu wote katika kujenga mahali palipokuwa ukiwa. Ni nani basi anawaita? Wajenzi wa mahali palipobomoka, warejeshaji wa njia za kukalia. Ni Mungu. Majina yao yameorodheshwa mbinguni kama wana matengenezo, wakarabati, kama wanaoinua misingi ya vizazi vingi. Hawa ndio wana matengenezo wa kweli, wanajenga mahali kulikuwa kumebomoka, wanatunza amri za Mungu, wanamheshimu Mungu kwa bidii, wanajishughulisha, kwamba si wazembe, bali ni watu walio na bidii hata ya kusoma. Ndio kusoma kwenyewe ni kutia bidii ili kwamba kufikia ukweli. Wako na bidii hasa. Kwenye Hebrews ama Ibrania 12:22 na 23, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Kanisa la Mungu ambao wameandikishwa wapi? Mbinguni. Ibrania 12:22 hadi 23. Tunaalikwa tuweze kuwa bibi harusi wa Kristo. Tujitenge na mafundisho yote ya uasi, mapotofu, bali tuweze kusimama katika ukweli. Tuweze kurejesha mambo ya dhamani ambayo yalifunikwa. Tuweze kurejesha kweli zote ambazo zimefunikwa gizani kwa muda mrefu. Na anayefanya kazi hiyo ni Roho wa Kristo ndani ya watu wake. Tunaitwa, tunaalikwa kwa ajili ya kushiriki na kuwa bi harusi wa Kristo. Huo ni mwaliko wa pekee ambao hatupaswi kuukataa. Basi karibu, hii ni sehemu ya kwanza. Katika sehemu ya pili tutaendelea kuangalia ili kwamba tuweze kuwa makini. Mtazamaji, uwe makini sana, usije ukakataa mwaliko wa namna hii. Huu ni mwaliko wa pekee. Ukikupita, nafasi inapokuja, fursa inapokuja, ikiondoka utaikuta wapi? Huwezi ukajua ya kesho. Basi tuweze kupiga magoti kwa ajili ya kuomba na kutamatisha sehemu ya kwanza. Tukutane katika sehemu ya pili ya somo letu, mwaliko wa kuwa bi harusi wa Kristo. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetujalia, tumekuwa katika somo hili sehemu ya kwanza. Naomba uweze kututakasa, utusafishe na damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Bariki mtazamaji anayefuatilia vipindi vya kanisa la saa 11, na zaidi tusaidie tuweze kuitikia wito huu kiukamilifu na moyo mkunjufu na furaha tele, ili kwamba tusikose nafasi ya kuwa bi harusi wa Kristo. Mapenzi yako yatimizwe, ubariki watu wako hadi tena sehemu ya pili tutakapoendelea na somo hili. Ni katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu.
Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.